Kata simu Bwana Salim.
Eti nini?
Mbona unakata simu?
Sikukusikia, niambie wasemaje?
Oh, Bwana Salim Basha.
Yes.
Kuna message nimetuma kwa simu yako yenye nakuelesha shida venye ilikuwa kwa line yako, sawa sawa.
Umetuma nini?
Kuna message nimetuma kwa simu yako kama ya WhatsApp ikiwa nakuonyesha kwamba registration yako iko mbili sana, kwamba ufungue messages kwa simu yako. Umeona message nimetuma kwa simu yako Bwana Salim Basha?
Sijaiona. Siko na hii namba iko WhatsApp wewe.
Sijauliza, nimetuma message kama ya ingia kwa WhatsApp. Yaani nimetuma message ile ambayo inakuonyesha registration yako iko mbili. Hebu fungua tu messages kwa simu yako, umeona?
Ah, mmeona.
Ni message inasema nini Bwana Salim?
Message iko wapi? Mbona mimi sioni? Oh, hey, your WhatsApp is being registered on a new device.
Alafu?
Do not share this code with anyone.
Yes.
Yeah.
Alafu inasema nini? Kuna nambari imeandikiwa hapo, nambari 6 ama ni nambari 10? Nambari ngapi imeandikiwa hapo?
Nambari 6.
Hebu tuisome pamoja.
341040.
040. Ngoja niangalie kama inakubali. Hiyo sasa iko sawa kabisa. Hiyo sasa Bwana Salim inathibitisha kweli wewe ni mwenyewe. Sasa itabidi kama tumekusaidia kwa upande wa marekebisho ya line yako. Sasa Bwana Salim. Maanake kuna yule mtu mwingine anaitwa Salim Hassan Mohamed, ni mwenye anakomplain nambari yako, anasema ya kwamba nambari ndio ya kwake. Unaona? Sasa line yako enda kuirekebisha. Sasa Bwana Salim. Uko na ingine line ama itu moja?
Niko na line moja.
Uko na line moja ya Safaricom? Haina shida Bwana Salim. Wewe mwenyewe unafanya na M-Pesa kwa hii nambari ya 0745 ama mtu mwingine Bwana Salim?
Ah, mimi mwenyewe.
Ukweli kabisa. Unafahamu lile jambo la mwisho ambalo umefanya na M-Pesa Bwana Salim? Umefanya kutuma pesa kwa simu ama kuweka? Mara ya mwisho ya umefanya nini kwa M-Pesa?
Nimetoa.
Wewe mwenyewe umefanya kutoa, si ni kweli Bwana Salim?
Yeah.
Umetoa ngapi?
Nimetoa 500.
500 shilling. Ilikuwa leo ama umekaa kama ilikuwa jana?
Sasa hivi.
Sasa hivi hiyo iko sawa kabisa Bwana Salim. Tuko hapa kuirekebisha shida kwa laini yako, sawa sawa?
Yeah.
Na kwa sasa tutarekodi balance yako ikuwe na balance ya ngapi baada ya kuitoa 500? Maanake balance yako ni ambayo tunarekodi. Ikiwa na balance ya 0 tunarekodi, ikiwa na balance ya shilingi ngapi tunarekodi. Balance yako ni ngapi?
Balance yangu ni 20,000 sasa hivi.
20,000 kwa sasa. Hiyo ni balance yako, sawa sawa Bwana Salim?
Yeah.
Tulikuwa na nia ya kurekebisha shida ya kwa upande wa Salim Mbasha, huenda kuona jina la Salim Hassan Mohamed, yule complainer mwenye ana complain nambari anasema ya kwamba nambari ndio ya kwake, unaona? Sasa kwa sasa Bwana Salim, tunahitajika tuiconfirm pamoja kama machine ya Salim Basha imerudi normal, imerudi sawa, ama bado line yako inaleta machine ya mtu mwingine, sawa sawa?
Sawa sawa.
Kuna serial number na kusomea kwa sasa kwa simu yako, wewe mwenyewe unaithibitisha kweli wewe ni mwenyewe, sawa sawa? Umewasikia kuhusu pochi la biashara Bwana Salim mama bado?
Eti?
Umewasikia kuhusu pochi la biashara?
Sikuelewi.
Pochi la biashara umewasikia mahali?
Ah, nishasikia.
Hujawahi sikia ama umewahi?
Nishasikia.
Umewahi tumia na pochi la biashara ama bado?
Sijaitumia lakini nishasikia.
Haina shida. Sasa bwana Salim, tunahitajika pamoja tuangalie line yako ya Safaricom kama iko na pochi la biashara. Ndio niweze kuona jina la Hassan Mohamed kwa upande wake. Sana kwamba uingie kwa Safaricom la M-Pesa kwa simu yako Bwana Salim, na usifanye lolote, tuangalie kwanza kama uko na pochi la biashara, sawa sawa?
Niende wapi?
Unaingia tu kwa M-Pesa kwa simu yako na usifanye lolote, tuangalie kwanza kama uko na pochi la biashara.
Kwa M-Pesa.
Unaingia tu kwa M-Pesa, that is good. Hebu ingia kwa M-Pesa.
Ah, nishaingia.
Kwa M-Pesa unaona nini na nini Bwana Salim?
Eti?
Kwa M-Pesa unaona nini na nini?
Kwani kwa M-Pesa hujui kuna nini? Mbona unauliza maswali ya hivyo sasa?
Nauliza tu kama umeingia kwa M-Pesa.
Nimeingia amba kuna send, kuna withdraw, kuna buy time.
That is good. Hiyo iko sawa Bwana Salim. Nashukuru na kwamba sasa uingie kwa lipa na M-Pesa tuangalie kama uko na pochi la biashara. Ingia kwa lipa na M-Pesa.
Lipa na M-Pesa nimeingia. Kuna pochi, Kuna pay bill, kuna buy goods and services, kuna pochi la biashara.
Nini? Umeangalia sasa Bwana Salim, line yako imejiunganisha na pochi la biashara.
Ndio mtu yoyote yule asifanye biashara lolote kupitia line yako. Sasa unagusa pochi la biashara, ndio nikusomee serial number ya line yako. Gusa pochi la biashara, umegusa pochi la biashara.
Ya, pochi la biashara nimegusa.
Inasema enter what?
Enter phone number.
That is good. Hiyo sasa iko sawa. Unaandika sasa nambari ya serial number, unafanya kuona jina la Salim Hassan Mohamed, sawa sawa?
Niandike?
Sasa unaandika 25, usiandike nambari yoyote, andika 25.
25.
474.
474.
228.
228.
818.
818.
Ala. Yes. Umepotea?
Ah.
Ni 25.
25.
4, yeah, ni 25.
25.
474.
474.
Alafu 22.
22.
88.
88.
18.
88 ama 18?
Yeah, 88 alafu tena 18, 88 alafu
88 alafu 18.
Yes, alafu 2 mwisho.
88182 mwisho.
Yes. Yeah, umeandika vizuri sasa?
2 mwisho. Oh.
Yeah, weka sasa okay Bwana Salim. Ukiweka okay sasa si inaitisha majina yako, inasema enter amount, si ni kweli?
Haya, sema enter amount.
Yeah, don't put any amount there. Unaandika sasa activation ya kuwezesha majina ya Salim Abasha, sawa sawa?
Ati?
Unaweka sasa nambari ya activation, usiweke amount, andika 00.
00.
00 tena.
00 tena.
Alafu 18.
Alafu 18.
234.
234.
Hiyo ni ya majina ya Salim Abasha, sawa sawa?
Aha.
Unaweka okay, inasema enter what? Inasema enter M-Pesa PIN, Bwana Salim.
Enter M-Pesa.
That is good. Hiyo sasa ni kuaminika zaidi, wewe ni Salim Abasha, PIN yako ni siri yako, sawa sawa?
Ya, asante sana.
Weka PIN yako sasa Bwana Salim, umeweka PIN yako?
Ya, nimeweka. Ya,
Finya okay, okay, tuangalie majina yako. Finya okay mara tatu. Unafanya kuweka okay mara tatu. Umeweka okay, okay, okay.
Okay, ya.
Finya tena okay, tuangalie majina ya Salim. Finya tena okay, umefinya okay?
Ya.
Finya tena okay mara ya mwisho, umefinya okay?
Ya.
Inasema nini, Salim?
Inasema mwizi mkubwa wewe.